Mimi naitwa Almachius Boniface. Tumezaliwa kuakisi nuru, sio giza. Ni mwanadamu gani ambaye amezaliwa kuleta giza? Duniani kila mwanadamu ana ujumbe aliyoubeba. Hakuna aliyeumbwa na kujaliwa kuishi bila kuwa na ujumbe wa kuupatia ulimwengu. Ujumbe huo msingi wake ni kuakisi nuru. Maisha ni zawadi, lakini lipo kusudi la kuwepo duniani ambalo ni kuangaza nuru dunia nzima. Kama hatuwezi kuangaza nuru katika maisha yetu, tunapoteza sababu mojawapo ya kuumbwa kwetu. Giza ni ubalozi wa shetani na nuru ni ubalozi wa Muumba ambao wanadamu unatakiwa kuuishi kwa kuieneza nuru na kuushinda ulimwengu wa giza, yaani uovu. Hiyo ni elimu ya kiroho nimekudokeza kidogo. Kwanza, nuru inaonekanaje? Nuru nayoelezea siyo ya mwanga wa kawaida unaomulika mwanadamu kuona kwa macho ya kawaida. Tunaelezea nuru ambayo tumeumbwa kuiangaza, ikiwa ni pamoja na furaha, haki, amani, upendo katika maisha ya watu wengine. Kama hayo siyo sehemu ya maisha yetu, tujitafakari. Maisha ya mwanadamu pale anapogusa wengine kwa kuwapa furaha na amani tokanayo na kuwashika mkono, kuwavusha katika changamoto zao na kuwafanya kuwa na amani kwenye nafsi zao, kunawafungulia milango iliyofungwa na kuonesha njia. Hiyo ndiyo nuru inayostahili kuangazwa. Mimi na wewe pia tunaweza kuangaza nuru isiyokuwa na ukomo. Kuna msemo usemao maisha ni mazuri ukiwa na furaha, lakini maisha yanakuwa mazuri zaidi wengine wakiwa na furaha kwa sababu yako. Mungu umgusa mwanadamu kupitia wanadamu wenyewe. Jiulize, unatumikaje kwa wanadamu wenzio? Unatumiwa na nani? Kuna baraka na neema pale unapokuwa nuru kwa wengine. Lakini siku hizi sio jambo la kushangaza wanadamu kushangilia vitendo vya kufifisha nuru kwa wengine. Mfano, kuweka vikwazo kwenye njia za wengine inashangaza, lakini imekuwa kawaida binadamu kufurahia mateso ya wengine. Je, ndilo kusudi la kuumbwa kwetu ama tumepalamia kusudi lingine? Mwanadamu kuwa giza kwenye maisha ya wengine sio tiketi ya kuwa na furaha ya milele, bali kuwa nuru kwa wengine huleta furaha isiyo na kikomo. Furaha inayotoka kwa watu kutokana na matendo yako kwao inadumu ndani yako na ina neema kuliko furaha binafsi itokanayo kuleta giza kwenye maisha ya wanadamu wengine. Giza kwenye maisha ya kidunia ni pamoja na chuki, fitina, visasi, ila kukosa huruma juu ya maisha wengine. Giza huondoa matumaini, amani, furaha kwa mwanadamu. Mwanadamu anayefurahia yote hayo ni balozi wa nani? Nuru au giza? Tunaweza kutumia nini kuangaza nuru zetu? Kwanza kabisa, asili ya mwanadamu yoyote ni kuleta nuru. Hilo halina dini wala kabila wala jinsia. Asili hiyo inatupa uwepesi wa kuishi katika muktadha wa nuru, licha ya zama hizi giza kuwa sehemu kubwa ya maisha ya kidunia. Lakini tunaweza kutumia maisha yetu katika nyanja tofauti kuwa nuru katika dunia. Tunaweza kuangaza nuru kupitia maisha yetu ya kiimani, karama, vipaji vyetu, taaluma, uzoefu wetu, ujuzi wetu, kazi zetu, uchumi wetu, mamlaka au vyeo tulivyo navyo, muonekano wetu na mifumo yetu ya kimaisha. Mwanadamu yeyote mwenye ujumbe akosi nuru ya kuiangaza dunia. Mwanadamu ambaye anafurahia giza kwenye dunia au kwa wenzake, ni muhimu kujua huenda kesho yake inamuhitaji kupita pale alipoacha giza. Asipokuwa yeye, hata kizazi chake kinaweza kumuhitaji mwanadamu huyo. Hatuna budi kuacha nuru kila tunapopita. Utajisikiaje siku moja njia uliojaza wewe mwenyewe miiba, ili mwenzako akiwa anapita apite kwa tabu au akate tamaa kufika katika sehemu unayoenda? Mungu anakuamuru rudi njia ile ile uliyoweka wewe mwenyewe miiba na uikanyage miiba hiyo, uanze safari upya. Baada ya kurudi utashikilia uamuzi gani? Kwa nini unamweka mwanadamu kwenye miiba katika njia zake? Kwa nini unaharibu maisha yake? Kwa nini hutaki aendelee? Kwa nini unaharibu maisha yake? Mimi na wewe ni nuru kwa wanadamu wengine. Tunaakisi nuru duniani au tunaleta giza kwa wengine? Mimi naitwa Almachius Boniface.
87.